Yeah, so guys, labda kuna wengi wachajua hata hiyo video si kuifanya. Videographer aliniimbia but nilikuwa sina interest hata ako hapo. Yaani nilikuwa nimesikia uchungu hata nashindwa nitaongea aje. Of course ningemuona ningeendelea tu kulia. Ilikuwa ni uchungu sana. Juu sasa unaona mama ako analala, anafanya hivi, anafanya hivi, mnamshikilia tu juu haiwezi fanya kitu. Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here in Mama Yao, the best chief chef in Africa.
Africa.
So guys, Mama Yao kama kawaida sasa. Tumetoka Unlock tuko Chitito. Tumetoka Unlock Digital.
Tuko digital.
Hiyo kisungu wewe ndio unafaa kumalizia. Tumetoka Unlock tunaenda So guys, Mama Yao kama kawaida tumetoka ushago, sasa tumerudi Nairobi.
Digital.
Watu walikuwa wanasema Irene, Irene, shule zimefunguliwa. Irene, Irene, rudi ushago, utafanya watu wa ushago wapatwe na pressure. Utafanya watu wasimie, kucheka watu wamecheka, watu wamefurahia. So guys, bila kuendelea guys, nachukua hii fursa ama nachukua hii wakati kuwashukuru nyinyi wote mwenye mlikuwa hapo. Tulienda ushago na nyinyi na tukarudi na nyinyi. Watu wengi watajua kama tumesharudi. Wachache kidogo kidogo ndio wamejua Irene amerudi Nairobi. Ndio maana nimesema hata nikae hapa na nyinyi leo, at least tuongee mawili matatu. Lakini kwa yote kumi, nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kunifikisha 100K subscribers. Joshua, set hapo tuone subscribers wa Mama Yao tumefika ngapi. Ndio at least ndio hiyo namba sasa. Ndio hiyo. 102 subscribers, yani 102 subscribers, yani Mama Yao Irene Nekesa 31. Uko wapi? Make sure unafinya tu hapo ka subscribe hivi, onyesha venye wana subscribe juu unajuanga watu wengine labda hawajui venye wana subscribe.
Subscribe.
Kuna mahali wanafinya tu ta, alafu wanaenda hapo ta, ndio hiyo ndio hiyo hapo unafinya tu hapo subscribe, subscribe.
Hapa.
Kwa hii TV yetu cha subscribe.
Tusha subscribe.
Oh, ndio nashindwa kwani kwa TV yetu bado cha subscribe. Kaa chini sasa tuendelee. So na usonge hapa tupendaneni sana. So guys, thank you so much. Joshua waambie thank you. Sijui tunawaambia aje. Thank you so much.
So much for 100K. We could not do it because you guys, you supported us so much, and I love you so much.
Tunawapenda sana. Yaani mngekuwa karibu tungewapea hii haki. Tuwapee tu, tuwapee. Tuwapee. So guys, leo tumekaa hapa, tumekaa kwa supermarket yetu. So mnaelewa supermarket ni nini? Supermarket tunanunua kila kitu, but tunaipenda sana. Tunakaanga hapa ndio tunauzia watu mautamu. Irene Nekesa 31 tunapatanga ni mandazi tu tunauza hapo, chapati, tunawapikia mautamu. Kama kuna Saturday next week naenda mahali kupikia mtu mautamu. So make sure pia una support Mama Yao kwa kumpea kazi. Tumerudi Nairobi hapa, tusilale njaa na mko hapa. At least Mama Yao akuje kwenu awachekeshe kidogo. Hata kama unasikia tu mtoto anakusumbua, ita Mama Yao umwambie Irene leo kuja tuchekeshe mtoto wangu, at least anasumbua. Ukimchekesha unampea food, ukimchekesha na mwambia ng'aa, akuje vije kiki, natembea natambaa chini, at least mtoto anafurahia. So unasaniita nikuje at least tu na mimi nitoke na uko na kaunga kakavakara ka mfuko moja, nda appreciate sana. So guys, bila kupoteza time, tunasema asante kwa watu wenye tulienda nao kutoka Nairobi tukaenda Ushago. Video ya kwanza tulitoka Nairobi tukaenda Ushago, tulienda na nyinyi tukaonyesha Washington DC. At least mliona mansions kiwa mingi, mkiona bungalow, tukaingia. At least venye tuliingia mwishowe tukaingia wapi? Ushago kwetu. Tunapita kwa makorofa mingi sana. Unajua tulienda na inaitwaje? Na ndege. Tuliona video ya Kwanza hiyo tufenye tulikaribishwa tukifika nyumbani, tulipata my dad ako hapo, akapatwa na butwaa, akashindwa huyu ni mwanangu kweli, juu nilikuwa nimerembeka sana na pia nilikuwa na hood ya Raha Premium, nimechapwa hapo, nimefunikwa vizuri, niko warm. Thank you Raha Premium for supporting Irene Nekesa 31. At least nasikia warm. So tukaingia hapo, my dad akanihug, my mom the same same, wakasema karibu, tukaingia kwa nyumba. The following day ilikuwa ni siku ya shopping, kwa sababu siku ya kwanza tulienda tu mikono mitupu. Tukasema siku ya pili tuende tukanunua at least ka shopping.
Eh.
Uliona mamu alifanya nini?
Kununua shopping.
Alifaint.
Oh.
Alifaint. Joshua Ivingi alikuwa anaangalia tu mzee venye anararua mkate na mama naye akapatwa po akafaint. So nili appreciate sana, watu walifurahia sana, wakashindwa kwani mama Irene amefaint. Tukaenda kwa video ya tatu, nayo ilikuwa ni moto. Tukaenda kuonyesha at least a house tour.
How?
House tour. Watu wananiuliza mbona hizi nyumba za nyasi ziko nyumbani. Nikauliza hiyo nyumba ungejaribu kuingia saa hii uone venye inakaa, hakika hey, haungeaihama hiyo ushago. Hiyo wakati wa jua iko baridi, wakati wa mvua iko na choto na iko warm, yani hausikiangi baridi na hausikiangi joto, inakuanga tu cool, imetulia tu. Hiyo nyumba ikijengwa mimi sikuwa nimezaliwa na bado siko hapo. So mimi nataka kusimaintain, kwanza nataka kusirenew, sikae hivyo hivyo, at least watalii wakuwa wanakuja, badala ya kuja sio Masai Mara waende wapi, wanaingia hapo Western kwetu.
Mm.
So unaona hata miti siko sawa, environment iko sawa, at least wakuwa wanakuja tuwatengeneze hapo fiti, alafu tutengeneze na swimming hapo kando, watakuwa wanakuja wanaangalia hizo nyumba zinakuwa kama zinakuanga ati kama nini hizo ni kama wanakuja kuangalia sasa environment venye inakaa, hiyo nyumba ilijengwa miaka gani, wanaandika, alafu tunawapandisha Mount Elgon hapo karibu.
Mm. Mm.
So guys, siku ya nne nayo ilikuwa moto sana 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 sana. Siku ya nne ilikuwa ni ya mautamu peke yake. Ilikuwa ni ya nini, Joshua?
Pika mandazi ushago.
Yes, ilikuwa ni ya kupika mandazi ushago. Ilikuwa watu walienjoy. Yaani majirani walikuwa wanaacha kazi yao wanakuja kuangalia venye tunakula, lakini bado tulikula nao. Mimi si mchoyo, unajuanga Irene is the best chief chef. Nilitaka at least watu wajue Irene si kujichocha tu huko Nairobi, at least watu wa ushago pia waenjoy. Yeah. Siku ya tano kama sitakosea, siku ya tano ilikuwa nini?
Mm.
Ilikuwa ya competition ya kufinya kavagara ugali.
Competition ya ugali. Mm. Eh.
Ilikuwa inakuliwa for 5 minutes. Joshua, kwa hiyo competition wewe uliona nini ili happen?
Watu walikula less than 4 minutes.
4 minutes,
Walikuwa nakula kama ni kama uji.
alafu pia kulikuwa na corruption.
Mm. Eh.
Kulikuwa na mjama mwingine anaitwa Amos. Amos, kama unawatch hiyo video, naambia actor wangu play to your part kidogo tu. I think niko na ka part kako kwa simu.
Eh.
Videographer hakunasa vizuri, alikuwa ameangalia hii side ya kwa nguvu, alafu hii side nyingine ikafanywa nini, wakachange sahani. Alikuwa na sahani ya melamine, inaitwa mapati, alafu tukamwona na sahani ya plastic.
Amos. Inakaa. Eh. Yeah.
Niko na kale kapati nitamtumia tu, alafu aongeze hapo achezeshe watu venye walikuwa wanafanya. Aki ilikuwa party poa sana na walienjoy.
Mm.
Unajua nikuambie, ukiwa unafanya mahali kazi ama ukiwa unafanya kazi yako, tumia ujanja, tumia akili. Usikaange ati hivyo atuseme sasa unatumia tu sasa hapa nisipofanya tu ukweli. Tumia akili, tuseme tumia akili, bosi akupende. At least bosi aone tu umefanya nini, umemaliza kazi yako. Labda ulikuwa umetafuta vijana huko, ukasema nalipwa mshahara 10,000. Hiyo 10,000 nalipwa kwa siku moja. Lakini nikipea watu 200 200, tuseme 200 200 inatoka 3,000. Wanamaliza hii kazi after 2 hours. Nachukua tena pesa nyingine, nasema bosi nipe pesa nyingine. So means akili yako ndio itafanya we win ama upate pesa mingi ama upendwe na boss.
Mm.
So tumia akili. Amos, God bless you. Congratulations for nini? Alifanya timu yake ikawina, ilikuwa ni timu ya Rachel.
Mm.
Walipata masawadi, ona venye wanaruka. So guys, tukaendelea, tulienda kwa video namba ngapi?
Number 6.
Number 6 ilikuwa sit down kama sijakosea. Ilikuwa life ya my parents, walikuwa wanatuambia kwenye walitoka, wakatuambia hawakusoma.
6.
Na mzee ni mchanjaji sana, alipata mahali akafanya kazi ya kukata miwa kwa Nzoia Sugar Company, alafu akafanikiwa kununua shamba ekari 3. So pigeni makofi Chepkemoi Khaemba. Alifanya kazi poa sana. Alafu Mama Recho pia alivumilia na shida hapo, akasema huyu mzee hakusoma na mimi sikusoma, akashikilia kazi hapo ya kufanya business, ya kuuza nguo nini nini, akalea watoto wake akamaliza. Kama Irene yako hapa YouTube, mpige makofi. So alafu tukamalizia hivyo, tukaingia video ilikuwa ya challenge ya Coca-Cola.
Coca-Cola.
Watu wakafurahi wakasema leo lazima tu win, leo lazima Irene tu analeta Coca-Cola tukunywe. Acha nikwambie guys, oneni hiyo video venye ili happen. Manze, watu walishikwa mikono nyuma, wakafungwa macho, wakaanza kutafuta soda. Ilikuwa ni hivi tu, hivi tu. So guys, acha nikwambie, kwa hiyo life usiaichezea maisha ya mtu useme hii life ya mtu alipata acha iko simple. Life lazima kustruggle. So mtu ana struggle kupata soda na iko hapo karibu. So means challenges kwa maisha iko, lakini lazima utumie nini? Akili. Kuna mtu tu alikuwa na time tu akikuza kale kachupa hivi, so anajaribu tu kupandishia hapo mpaka aingize kwa shimo. So hiyo ni kutumia akili. Alafu video ya kufuata ilikuwa ya kupeleka wazazi wangu shule, but ilikuwa ni prank.
Prank.
Ilikuwa ni prank. By the way, watu walifeel vibaya, lakini watu walikuwa wanafeel vibaya, lakini ilikuwa ni prank. Hata si wewe ulikuwa unajua ni prank. Sasa mbona mlikuwa mnafeel vibaya? Ati sasa oh Irene, uamue tu kupeleka wazazi. Ilikuwa ni prank. Wewe na mimi ulikuwa umejua ni prank, lakini wazazi walikuwa wanajua ni ukweli. Hata si mnaona hatukuenda mbali, tulipanda tu kidogo. Sasa nilikuwa nasema kai hiyo haipo, wafike kwa barabara na waanze kuchekwa venye walikuwa wanasema. Nikasema tu acha warudi nyumbani wakunywe chai. Nilikuwa nimewatengenezea na mandazi ya Raha Premium, wakakuja wakakunywa chai, tukaendelea na kazi kama kawaida. So video ya kufuata ilikuwa ya hoteli. Nikasema after that kuwasumbua hivyo vyote nifanye nini? Waende at least waingie hapo Paris Hotel, iko hapo Kimilili.
And 5 star.
Na ni 5 star by the way. Lakini na nyinyi mko na expensive chakula, si muone tu Irene hata amekuja mpunguze bei, hata at least mtuwekee kama buffet. Yaani nakwambia. So but iko poa, ilikuwa ni place poa sana, ukiiona ukionyeshwa venye ilikuwa inakaa, ukipanda stairs kuko na mataa na waka. So iko ni 5 star by the way. So ni place poa. Na pia hata niwaambie ukweli, brother yangu aliniambia mimi hapa, wacha nikwambie ukweli, ningekufa kama sitaingia hapa. Nadanganya?
Sijui.
Ah, wewe sasa huku. Sasa alikuwa anakula tu chakula, akakuwa anasikiliza ya conversation. So aliniambia aki sister yangu mimi napitanga hapa, anakuanga mchuuzi wa ng'ombe. Mchuuzi wa ng'ombe anaendanga soko, si hata kuenda soko. Akienda soko, akifika kwa njia, akipata ng'ombe, mtu anapeleka soko, anamuuliza unauza? Sema yeye. So ananunua, ni kama broker. Wananunua alafu tena wanapeleka soko wanauza. So ni kama uza ni uza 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 uza. So unapata kafaida. Unajua mchuuzi lazima apige kachini pei, akienda kuuza apate amepata 2000, 1000. Hiyo ndio biashara. So akasema sita ningeingia hapa kama nimekufa juu singeweza juu ya pesa nilikuwa hapo. Nilijaribu tu, sikuwa na pesa lakini nilijaribu tu at least. Wazazi niliona wameruka sana kutoka tuingie like 10 days hakuna kupumzika, walikuwa tu wanafanya video yangu, wanacheza vizuri. So nikasema tu appreciate tu, niwapeleke tu mahali wa enjoy, wakule, wasikie tu hiyo raha kidogo tu. Kwa maisha hakuna kitu ingine, lazima tu uenjoy. Kuna siku utaenjoy, kuna siku utamaliza kuenjoy, kuna siku utakufa. So ni ile tu siku yako ikiwa uko mzima, jiburudishe. So hatukuchoka, tukasema
Pike chapati kwa senge.
tupike chapati kwa Senge. Senge ni auntie. So tukasema yani hii mambo yote tumefanya, tuchaienda hata kwa Senge yetu mwenye anakimbianga karibu na nyumbani, anaona mamu wako aje, ni wanakimbizana mambo ya chama. So tukasema acha tuende tu kwake, at least tupike chapo, watu wa enjoy na familia yao. This surprise tu ilikuwa ni morning. So guys, bado tuliendelea.
Aki mzee nimemfanyisha kazi, tulikuwa tuna match kwa poma, ni kama ni kama jeshi la wokovu laenda mbele. So tunawaambia watu leo lazima mfanye ma challenges hapo. So walishangaa, tumeona tu wameshika kunia, walifikiria tu ni kazi rahisi, lakini kuna watu waliumia kama nani?
Peter.
Peter. Peter alikuwa anaanguka, aki huyo mwanaume nilimhurumia, but finally nilimuita kando, nikamwambia Peter kuja hii side ya kando, alafu tukaongea nyuma ya tent. Ile kuanguka alianguka, at least atoke hapo na kaunga kavagara aenda kule. Chu aliumia sana sana sana, alianguka mara tatu na mwisho akarusi. Na bado hata hakufika mwisho, alipitia katikati ya miti akaanguka tena tena akaanguka.
Nakaanguka.
So pole Peter sana, nilifanyisha watu wa ushago kazi ngumu sana yenye wachaifanya, but hiyo ni exercise. Kama una kwa msha yako fanya vitu kama hizo, wachana kwenda gym, uko sawa. So tukaendelea bado, tukasema watu wanataka challenges na pia wamefurahia sana channel yangu, nikasema wanisupport kwa kufilm match kwa mtungi. Acha nikuambia hakuna watu cruel kama vijana wenye wako na nguvu. Afadhali next round nimekubali wamama wataingia kwa uwanja. Round hii sikuchukua wamama kwa sababu niliona wamama labda wanapigia wasee nini hawana time. Kumbe wamama ni chap chap na watafanya kazi venye umewaambia, lakini wanaume pressure. Kumbe ndio maana unapatanga wamama hawakangi kwa maboma sana, pressure. Walinipea pressure hadi hiyo chupa hazikujaa, waliipa, ukileta maji wanakunyang'anya. So hiyo tu ilikuwa tu nini, ilikuwa tu hiyo game iliishia tu hapo juu ilikuwa ni kama, nikaona ni kama vita. Nikasema tu wacha iishie hapo, tukamaliza. Bado tufanye tulimaliza, nikasema wacha tu, wacha tufanye nini, tuingie kwa kukosa kucheka. Watu walikuwa wamecheka wamechoka. Nikasema sasa hii video watu hawatacheka. Joshua akiwa hapo, lakini Joshua mimi sikuamini. Joshua unajua alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya venye ulikuwa unafanya.
Really?
Alikuwa afanya venye ulikuwa umekasirika hivi. Sasa mimi mtu anachekea ndani.
Mm-mm.
Hata by the way sikumlipanga pesa yake. By the way sikulipanga, lakini nitakulipa tu Joshua. Si nikilipa school fees nitakuwa nimelipa. So nikisha ati Joshua nimenunua storybooks. Jana si nimenunua na storybooks iko na pesa mingi. Hebu angalia kwa hii nini yako.
Ndio hapa.
Joshua nimenunua storybooks tena unaniambia ati nini sijalipa aje? Na hii storybooks ni pesa mingi 35. Ndio hizi zawadi yako nimenunua, si ndio hii? Storybooks ya Simba na nani?
Simba mwanadamu na hadithi nyingine.
Simba mwanadamu na hadithi nyingine. Alafu English ndio hiyo.
Go Faraja go.
Yes. So hiyo ndio zawadi ya Joshua ndio nilinunua, kwa hiyo akukosa kucheka, but nilijua tu alini prank juu unachekea ndani.
Sikuacheka ndani.
But Peter alifanya kazi poa sana. Lakini mzee kwa nguvu aliua, alifanya watu wakacheka, almost watu watatu wanne hapo. Kwa nguvu ni nani? Ni baba yangu Chestimoa Khaemba mwenyewe, Simba lao baba lao. So thank you my dad for supporting me. My mom pia aliendelea kunisupport. Tukienda kwa hiyo video ya mwisho, tuseme ni ya mwisho, tuliingia kwa shamba, mama naye akasema wewe, wewe penye unachekesha mzee kwa hii boma unamsumbua, harakisha amka tuende kwa shamba. Mawe naye nilikongwa. Mama yangu, acha nikwambie, African mother, nakwambia nafikiria nimekuwa mkubwa, sisi niko na watoto wameni respect, bado wananikonga mawe. Na nilikubali. So guys, hao watu wote wamenisupport, watu wote wenye wamewatch my video, tuambie nini Joshua?
Thank you so much for supporting us. And I don't have much to say.
Wa continue, waendelee kutusupport, at least tuingie 1 million.
Continue. Yes.
So guys, kumalizia hiyo story yote,
Sad news.
sad news, shetani akakuja. Imagine, wacha nikwambie, kumbe shetani hapendangi kwenye Mungu ako na watu wanacheka. Shetani ni shetani, na tulimkemea katika jina la Yesu. Yaani hiyo video yetu tumemaliza, tumefanya kila kitu tumemaliza, tumeshoot. Nilikuwa na my actor anaitwa Director Duncan Jamal, akiwa hapo YouTube Nairobi Gossip, go and subscribe.
Duncan Jamal.
Ni kijana mhandsome, kijana mpoa, kijana tunampenda sana. Wacha nikwambie, God bless you baba. But finally, yani imagine tunasema shetani alikuja na miguu yake. Alikuja na miguu yake. The following day tuliamka tu vizuri, tukakunywa chai. Simu yangu haikuwa na moto, ilikuwa 2%. Unajua kwetu bado stima haijafika, watu wananiambia weka stima. Siwezi chukua. Nienda stima nikachukua 5 kilometers nilete. Iko hapo. Or around 2 kilometers ama 3. Siwezi leta kwa sababu ya nini? Hizo miti zote utalipia pesa ngapi ya stima ndio umalize? Of course stima ikiwa karibu hapo wanakuingizianga, kuna amount wanakupea, lakini ikiwa mbali hauwezi. Uongojee tu mpaka venye itateremka ikufikie. Ama kuna mtu kama anataka kutusupport tuteremshiwe, tumepakisha 2 kilometers ifike. Anyway, sasa tuachie Mungu kwa sababu Mungu ndiye anajua. So simu ilikuwa imeisha moto, nikasema wacha nipeleke kwa charging system. Tulikuwa nimepeleka power bank, so nichukue nicharge simu yangu. Harakati hapo tukakunywa chai, mamu akaanza kuosha vyombo. Babangu naye amechukua panga ameenda kukata nepia kirasi ya ng'ombe huko. Kidogo kidogo tukaona mgeni anakuja hapo mama. So kumsalamia nikampea kiti. Nikishampea kiti nikaingia kwa nyumba. Na yeye mama akasema, juu sasa tumekunywa chai na imebaki, si kwetu wageni wanakujanga tu. Ukipika tu, hata si kupika chakula, wanapenda tu mzee. Unapatanga tu asubuhi mko na wageni kama wawili watatu. Daily. So akaenda kumpea chai. Sasa harakati ya kwenda kuchukua kikombe na kichiko, imagine mama alianguka na akafunjika mkono.
Left.
Imagine. So wacha niwaambie guys, shetani ako na atashindwa katika jina la Yesu. Alianguka vibaya, mama alianguka na akatwist mkono hii side ingine. So alipiga nduru kama ameishika hivi, ameirudisha juu, ilifunjika hapa somewhere hapa chini, unaona hapa ilikuja na ika crack, kuna mpati ili crack, si yote actually, but kuna part walienda wakafanya scanning imeshatokana. Hiyo ndio ilikuwa saddest news. Tulitoka nyumbani, actually tumetoka nyumbani juzi, but tumetoka nyumbani at least kama ameanza kunini kidogo, juu tumeshampeleka hosi, wakamfunga bandage, wakamweka dawa, yani kila kitu wamemfanyia juu walijua imefunjika. Dawa wakampea, kuna dawa tulinunua tukamwachia, but tumekaa naye, nimemkaa naye almost 1 week ndio tukatoka. Sasa tumemwacha tu na chest moa, juu anakuanga na chest moa na huyo brother yangu Cyrus, but anakuanga business ya nje, alafu na katoto ka sister yangu kadogo, hakuna watu wengine wanakuanga nyumbani. So tumemwacha tu na mzee, at least aendelee kumshughulikia, kwa sababu nikikaa hapo sina pesa ya kununua dawa, sina pesa ya kupika, kununua chakula, so ina hafu nikuje nitafute at least nikiwatumia ya dawa, nikifanya nini, nikiwatumia ya chakula, ya sukari, nini nini. So guys, hiyo ndio baddest news tulikuwa nayo last week ikianza. We, yani acha niwaambie, hakuna kitu ya uchungu, mmecheka hiyo wakati wote, shetani anaingia last minute. But you never know, labda alikuwa na njia zake zingine, but Mungu tu akashikilia, ni mkono tu peke yake ilifunjika juu alianguka vibaya sana hadi hakuweza kuamka chini. Tulienda tu kumwamsha immediately, nikamchukua nikampeleka hosi. Kupeleka kwa daktari akasema hapana, endeni scanning. Wakafanya scanning wakapata imesha crack side moja, kama fupa kamoja kametoka. Hivyo ndivyo ili happen. Tumemwacha tu, lakini alikuwa anaenda akirecover pole pole. Of course mkono kufunjika ita take time, so inaenda tu inachenjiwa, inafungwa, alafu kuna dawa na meza. Yeah, so guys, labda kuna wengi watajua, hata hiyo video si kuifanya. Videographer aliniimbia but nilikuwa sina interest, hata ako hapo. Yaani nilikuwa nimesikia uchungu hata nashindwa nitaongea aje. Of course ningemuona ningeendelea tu kulia. Ilikuwa ni uchungu sana. Juu sasa unaona mama hakuwa analala, anafanya hivi, anafanya hivi, mnamshikilia tu juu haiwezi fanya kitu. But tunaomba Mungu Tuseme saizi inaendelea ikinini poa, si hata kama ashiki kitu, but uzuri ni left. So hii ingine anasa fanya tu kitu akiwapo ameshikilia hivi hivyo. So tuombe tu Mungu, tuombee Mungu atushikilie hiyo familia kwa hiyo changa yenye ilitupata, ama inaitwanga aje? Hiyo nini, hiyo shida ilitupata. So mtuombee tu Mungu atusaidie, na tuna appreciate sana mahali kwenye umetufikisha. Yeah, so guys, tuseme hatuna story mingi, but Mungu tu awabariki, muendelee tu kutusupport sana sana sana. Watu wametusupport na tunaendelea tu kuwaombea pia nyinyi familia zenu. Aki, unaposhikilia mtu, shikilia kwa roho moja na Mungu naye atakubariki. Mimi sina cha kuwapea, but najuanga Mungu aliye juu mbinguni atawaonekania katika familia zenu na nyinyi hamtawahi kosa kwa maisha yenu. So ni hayo tu. God bless you all. Make sure mmesubscribe. Yeah. Bye.